Pia.
Class anaonekana jab yake inamfanya Chino asiwe katika utulivu. Angalia jinsi ambavyo gadi yake sasa hivi inavyorudi. Mwanzoni alikuwa gadi imeshuka chini kabisa katika raundi ya kwanza, akitegemea body movement, kichwa, bega, lakini angalia jab yake inamnyima uhuru kabisa Chino wapi pa kuweza kufanya shambulizi lake analolitaka, na amekuwa akitoka kulia na anatoka kushoto, anatoka kulia, anatoka kushoto, na anahesabu ngumi ambazo zina land katika paji la uso la Chino zinakuwa na idadi kubwa sana kuliko Chino ambaye anasubiri. Jab zinatembea nyingi sana.
Na hiki ambacho tunakishuhudia hapa ndio mtihani ambao unawashinda mabondia wengi sana, kumforce Class achezee ndani. Class anapenda ku keep distance, kutunza umbali. Nasibu pia alishindwa huo mtihani wa kumlazimisha Class achezee ndani ili upate kirahisi. Ukiangalia hapo unaona bado Class ameendelea kucheza kwenye umbali akitumia jab yake na footwork yake kwenye kutembea kama hivi.
Nini ugumu kitu gani kinakuwa kigumu kumsogelea Class, kumfanya aje uweze kuingia ndani?
Mtu aliyokuwa katika mchezo wake kumbadilisha, kwa sababu Class so underground. Class ni bondia mzoefu. Kwa hiyo yani kumtoa katika ile style yake ambayo wewe unaitaka kumchezesha ni ngumu sana. Yaani labda wewe uwe hauna formula. Yaani wewe labda uwe yani ndio migumu yako hiyo hiyo ya kila siku, yani mikotakota ni nini, labda ndio utajaribu hivyo. Lakini kama wewe ni plan yako ni kila siku ni kucheza kama anavyocheza yeye, kumlazimisha yeye itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu yeye amesoma
Leo tuko live kabisa hapa, tunaangalia, tuko live ukumbini, tunacheki cheki ngumi, box, mawe mawe mawe,
ni vile vile style yake. Wewe utakuwa mgeni, utajaribu lakini utashindwa.
cheki Ibrahim Class na Saidi Chino live kabisa.
Ndio kitu ambacho ametaka kukifanya Chino, lakini anashindwa.
Na jinsi ambavyo unaona nafikiri Class amegundua amefanyia kazi weakness ya Chino na jab yake hailali, na Chino naye amekuwa kwamba akiachia
Na tujalala hapa, naona saa kama ni saa 7 na saa 8 kasoro, endelea kufuatilia vitasa.
kipo kinachokwenda na kutembea kote, anatembeza jab, anapiga body punch, yani anapiga anapotaka.
Na
Kwa hii round amekuwa akipiga anapotaka.
raundi ya pili hapa tunaenda sekunde 8.
Ukimwona Chino akihesabu kitu katika face ya hiyo ndio imeweza na ya pili hiyo ya tatu ameweza kuhesabu, lakini kulikuwa kuna ugumu sana mwanzoni wa yeye kuweza kuingia na.
Tunamaliza raundi ya pili.